Napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Nilikuja mwaka 2013.
Ulikuja hapa 2003, 2013 ulikuwa mjamzito,
2013. Nilikuwa mjamzito. Sasa nimeshangaa baada ya 2014 nilikuja hapa na matatizo, lakini baba nashukuru ameniombea, nimejifungua salama.
ulijifungua salama.
Lakini wakati baba namleta baada ya kutoka tuseme kutoka kumaliza sisi siku 40 kuleta mahali hapa, baba ukamwombea, ukatamka kitu kwamba aepushwe na kila magonjwa yote kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5.
Nilisema kwamba hayatamgusa magonjwa kuanzia mwaka mmoja mpaka 5.
Amina.
Ikawaje sasa?
Yaani toka hapo kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5 na ametimiza mwezi wa pili tarehe 6, hajaguswa chochote zaidi labda kuoa, lakini yaani yuko mzima, hata
Yaani miaka yote 5 labda ni kukohoa tu.
yaani kuoa hata pengine mafua, lakini hakuna chochote.
Miaka 5, miaka 5 hakuna kuugua.
Miaka 5.
Simumpe Bwana makofi. Ni neno tu la kinabii lilitamkwa kwenye madhabahu kwamba mtoto wako tangu sasa alimleta hapa baada ya kujifungua siku 40 zimeisha. Nikamwambia hata kwa hii miaka 5 hata ugua. Sema amen. Tunajua mafua ni kitu cha kawaida kwa watoto, maana wanachezea vumbi, si ndio? Sema tena amina. Sema tena amina. Kwa hiyo una raha sana eh?
Yaani na hata alipomaliza nikasema itabidi nije nikushuhudie. Hata ile siku nilipokuja wakati unakuta yaani unaweka watoto wako.
Ulikuwa unatamani tu kushuhudia.
Yaani unaweka watoto wako, nikasema nimpeleke tena ili akaweke tena watu kwa sababu anaingia hatua nyingine, lakini
Kwa hiyo unataka tumuombee tena asiugue anapoenda shule.
Jamani, namshukuru Mungu kwa alichonitendea. Hiki kitu siamini katika maisha yangu.
Mungu amekutendea nini?
Mimi nilikuwa ninaumwa sana tena sana mpaka vielelezo ninavyo.
Kwani wewe ndio ulikuja siku ile ukawa huwezi kutembea nikakufuata pale nyuma? Ndio wewe?
Jumapili ndio mimi. Hadi Jumanne umekuja huko umeniombea, niko yaani kila kitu najua, hata kubeba mtoto nilikuwa kuna mama tulikuja wote Jumanne, hata mtoto nilikuwa siwezi kumshika.
Hey! Yaani hata kubeba mtoto ulikuwa huwezi.
Nilikuwa siwezi.
Huyu alikuja Jumapili iliyopita, alikaa kule, alibebwa akaletwa akawekwa kule nyuma.
Mimi nilikuwa ni mtu wa kuvaa makoti tu muda wote, yani natetemeka mwili wote, yani hata ule mwanangu anaweza akatoa ushuhuda wangu mwenyewe mpaka leo haamini.
Ya, muda wote ulikuwa unavaa tu makoti, unatetemeka, unaumwa.
Yaani makoti natetemeka, naumwa.
Saa hizi raha tu.
Yaani tangia nimefika Jumapili hapa, nilipotoka hapa mpaka njiani watu wananiuliza kwa sababu wanapenda kuniita Mama Ndizi. Najulikana Mama Ndizi wa kona pale, lakini watu walikuwa wanakuja wananililia nyumbani, wananiombea.
Hebu ngoja, hebu ngoja. Walikuwa wanakuja nyumbani wanalia, wanakulilia jinsi unavyoumwa.
Wanasema kwani umeshikwa na nini? Yaani muda wote wananikimbiza hospitali.
Baada ya maombi saa hizi wanashangaa.